Nadhani kama katika jambo jema ambalo kila Mtanzania atatendewa ni kuwa na bima ya afya, kwa sababu bima ya afya ni mwavuli. Bima ya afya ni uhakika kwamba siku ambayo afya yako inatetereka, basi swala la gharama, swala la matibabu litakuwa sio kitu cha kufikiria mara mbili. Sasa sisi tunaliona hili katika shughuli zetu za kila siku kwamba mgonjwa anakuja ama wanafamilia wanamleta mpendwa wao, anaambiwa ana changamoto ya figo, halafu hali yao ya kiuchumi unakuta kwamba sio nzuri sana ya kuweza kustahimili haya magonjwa ya figo. Na kitu cha kukumbuka ni kwamba magonjwa mengi ya figo, hasa hii tunaita chronic kidney injury, ni ugonjwa ambao mtu anaishi maisha yake yote. Kwa hiyo hata kama mtu tuseme ana akiba yake ameweka kidogo, baada ya miezi michache akianza matibabu ya figo itakwisha. Unaona, kwa sababu ya gharama ni kubwa sana. Kwa kimsingi tunasema bima ya afya kwa kila mtu, bima ya afya kwa kila mwananchi ni jambo ambalo tunalisubiri, ni jambo ambalo tunaliombea, ni jambo ambalo tunadhani kwamba kwa kiasi kikubwa litaimarisha afya za Watanzania, litaondoa sintofahamu katika swala la gharama za afya, haswa linapokuja katika magonjwa yasiyoambukiza.